Amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea.
Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wale ambao waliwaisema kuwa siku ya nyani kufa hata kinyozi kosa wembe hawakuzingua. Naibu Rais Rigathi Gachagua siku ya leo alikuwa na kikao na waandishi wa habari ambapo wamepata nafasi muru akamuuliza maswali 1 2 3 kuhusiana na hali ya mushkil kati yake na Rais William Ruto. Sasa ameulizwa kuhusiana na kile ambacho tunachokiita Ford Foundation. Ni shirika ambalo lilipewa lawama kibao kuhusiana na matokeo ya maandamano humu nchini ambapo vijana wengi waliuawa, wengine wakatekwa, wengine wakaumizwa na maafisa wa polisi. Sasa naibu rais Rigathi Gachagua ni kama amecharuka, hajafurahishwa kile ambacho anasema kuwa ni kama ni double speak, yani ile hali ya mtu kuwa na unduma mkweli. Rais William Ruto juzi juzi alikutana na shirika ambalo linajulikana kama Ford Foundation, na hapo mwanzoni Rais William Ruto aliwekea lawama kibao akisema kuwa Ford Foundation ilikuwa inashirikiana mashirika tofauti tofauti humu nchini kuleta vurugu, yani ile hali ya kuweka pesa kwenye mashirika haya na vile vile kuleta maandamano humu nchini. Sasa hali hii inaonekana kuwa haijamfurahisha naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amemkashifu Rais William Ruto kwa kukutana na rais wa Ford Foundation ambaye anajulikana kama Walker. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi.
Deputy President, ulilaumu sana NIS na kwa hizi inconsistencies zenye tutaona, kwa sababu President alisema mambo ya Ford Foundation, akasema mambo ya Uhuru Kenyatta, sasa anasema ni wewe na ofisi yako. Do you still stand na
Ndio nilisema iko shida. No. Si nilisema Mombasa iko shida somewhere. Because sasa President amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta, bora wanasema ni Rigathi Gachagua, bora wanasema ni nchi jirani, which is which? Na ndio nilisema iko shida. Na hiyo hata wewe unajua iko shida. There is a problem somewhere.